Mambo mzima wewe?
Poa, nzima.
Hongera sana kwa kuwa mshindi wa kwanza.
Asante sana, nashukuru.
Wakumbushe wa Tanzania labda kwa jina naitwa nani sio?
Mimi naitwa Grace Friday Amnon, ni mwanafunzi wa chuo cha usimamizi wa fedha IFM. Nipo mwaka wa tatu pale nachukua Bachelor of Science in Economics and Finance. Na siku ya leo nimebahatika kuwa mshindi wa kwanza katika Unitalent season 4. So I thank to my God and to all of you who supported me.
Sawa, ulitegemea kuwa mshindi siku ya leo?
No, kwa sababu competition ya season hii ilikuwa kubwa sana. Yeah, and I was scared kiukweli, yeah.
Okay. Okay, sawa, tumeona performance yako ya mwisho. Umefanya performance kubwa sana lakini ushirikiano wako na madancers. Nataka nifahamu mlichukua muda gani kutengeneza combination kati yako wewe na madancers?
Wale ni marafiki zangu. Kwa I know their works, nafahamu wanavyofanya kazi na wao wanafahamu mimi ninavyoimba. So hatukutumia muda mrefu kusema kweli, kwa sababu wao wanafahamu wanafanya nini na mimi nafahamu nafanya nini. Yeah, tuka combine kitu kikawa vizuri. So that was very great kwa sababu ya hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, umeshinda fedha lakini pia umepata ofa ya kwenda kurekodi kwa S2 Kids, lakini pia tumeona kushiriki kwenye album ya Wakazi, si ndio? Pengine malengo yako zaidi na hizo fedha katika kuhakikisha kwamba talent yako inasogea mbele zaidi ziko vipi? Kwa sababu tayari kwenye audio umeshahakikishiwa kwamba kuna sehemu unaenda kupelekwa, kuna EP na unaandaliwa bure kabisa.
Oh, asante kwa swali zuri. Kwanza kabisa mimi ni finalist pale IFM. Kwa hiyo baada ya chuo ninaenda mtaani.
Okay.
Naenda mtaani kufanya nini? Mimi ni musician. So nitatumia fedha na hizi chances ambazo nimezipata za kufanya recording kwa ajili ya kukuza kipaji na kufanya yani kuendelea kufanya marketing ya kile ambacho nilicho nacho. Yep. Kukuza muziki wangu. Pia bado mimi sina skills za kutosha za muziki. I want to increase skills. I want to go to music school. Yeah.
Okay, sawa. Ukitaja milioni 10 ni nyingi kama hujawahi kuishika, lakini ukienda kuizungusha kwenye soko la muziki ni ndogo sana. Pengine hata project yako, hata promotion ya project ya wiki tu ikakata hiyo fedha. Lakini pia tumeshuhudia huu ni msimu wa 4 na wengine wapo ambao walishashinda huko nyuma kabla yako wewe, na sio kwenye mashindano haya peke yake. Kuna washindi ambao wametoka kwenye mashindano tofauti tofauti, lakini muendelezo wao kidogo umekuwa ni mgumu. Umejifunza nini kwa waliopita kupitia mashindano haya, lakini pia hata mashindano mengine ambayo umeshawahi kuyashuhudia wewe?
Kwanza kama ulivyosema, yani kitu ambacho nimejifunza hapo ni kuwa na consistency. Yep. I need to have consistency so as to grow in this career. So nitakachokifanya mimi kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, I have people who supports me like that people's. Kwa hiyo nitaendelea na kutia bidii zaidi kwa sababu wengi tukishajua we can sing, we can do arts, tuna delay. Hatuendelei, yani no practice. So I will practice, nitaendelea kujifunza zaidi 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 na kutia bidii katika muziki. Yes.
Okay, sawa. Unitalent wamekuona, umepata hiyo nafasi, umekuwa bingwa, si ndio? Lakini pengine huko nyuma ulikuwa na watu wanakuback up, labda pengine ulikuwa chini ya usimamizi management, lakini pia unafungua milango kwa watu wenye labels au watu wenye management companies kuweza kufanya kazi na wewe.
Swali la kwanza, hapana, sijawahi kuwa katika management yoyote, lakini yes, naweza nikafungua milango kwa sababu that's what I want to do. Yes, music is my thing. Kwa hiyo nafungua milango kwa ajili ya management mbalimbali. Kama ikimpendeza Mungu, I will sign in. Yeah.
Sawa, unavutiwa na msanii gani wa Bongo Flava?
Abby Chams, lakini pia kuna mdada anaitwa Bella Kombo, ni gospel musician. Yes.
Hongera sana pia, lakini pia pole.
Asante, asante sana.
Okay, sawa, tuambie sio kwa jina kwa watu ambao kufahamu.
Okay, kwa majina naitwa Ibrahim Urasa known as Little Boy. Yani mshindi wa pili kutoka Unitalent Show Season 4.
Okay, sawa. Kwa kile ambacho kimetokea pale, naweza nikasema kati ya watu ambao walikuwa kila mtu anawaza kwamba atakuwa mshindi ni huyu, si ndio? Hali imekuwa tofauti. Unadhani nini ambacho kimekuangusha kushinda kuwa mtu wa kwanza?
Okay, kusema kweli hakuna kilichoniangusha, lakini pia vile vile wametaka kubalance. Yeah. Kwa kitu ambacho nime experience leo wametaka kubalance because ukiangalia Unitalent Show hakukuwahi kuwa mshindi wa kwanza wa kike ukijaribu kufuatilia. So yeah, so she's the one and she's the first one, she's my sister. Yeah, and she won. So
Ukisema unataka kubalance, it means kwamba kuna fairness imefanyika, sio reality. Sasa ukisema kwamba wametaka kubalance,
Fairness imefanyika. Yeah.
ila sio kwamba Vile ambavyo unadhani kwamba you deserve to be number one, right?
Always we deserve to be number one. Yeah.
Okay.
Lakini yeah, hivyo.
Okay, sawa. Wewe ni by the way, watu walikuwa wanadai kwamba wewe unaweza kuwa mshindi, na baada ya mshindi kutangazwa pale umeonekana kama like haujapendezwa na ile moment, umelia pale kwenye stage. Sasa unapotuambia kwamba watu wamebalance, kama unatuchanganya kidogo.
Okay, nimefanya, namshukuru Mungu cha kwanza. Yeah, namshukuru Mungu kwa sababu kitu nilichokifanya kitu kikubwa sana. Na nimefanya hivi kwa ajili ya familia yangu kuibadilisha na kwa ajili ya jina langu pia. Yeah. So yeah.
Kitu gani ambacho kimekuuliza sana sana kwenye stage pale?
Umefurahishwa?
I deserved to be number one. Yeah, as you saw to the crowd nini, I deserved.
Ah, okay. Na ulivyotoka nyumbani ulikuwa unatamani kwamba mimi ndio namba moja, si ndio?
Yes.
Unahisi umeonewa kuwa nafasi ya pili?
Siwezi nikazungumza hilo. Siwezi nikazungumza hilo, lakini kwa kutumia busara zaidi ni kumshukuru Mungu. Yeah, kwa nafasi.
Kitu gani ambacho unahisi kilikuwa kinakufanya wewe uwe namba moja?
Hey. Kipawa Mungu alichonipatia na ile grace na neema Mungu alionipatia kuweza kuonekana mbele ya macho ya watu ndio kilichonifanya hivi.
Unahisi Grace amekushinda sehemu gani?
Grace hajanishinda sehemu yote. Yeah, niseme tu hivyo.
Okay.
Yeah.
Kutoka moyoni kabisa, tuambie mshiriki gani ambaye pia sana sana ulikuwa unamhofia wakati kwenye mashindano?
Okay, sawa, umekuwa
Uingie finali.
Untouchable.
Untouchable.
Yeah, untouchable.
Na sio Grace.
No, Grace akiwepo. Grace pia akiwepo. I say hii ngoma inafanya. Yaani serious.
okay, sawa, wewe ni moja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kurekodi, sawa, kwa mtayarishaji namba moja naweza kusema hivyo Tanzania kwa sasa, Zombie.
Grace akiwepo.
Mfano ukapata wish ya kutuma salamu kwa mastaa, kaka zako, dada zako ambao tayari wameshapata majina, ni nani ambaye ungependa ashiriki kwenye EP yako? Pengine akakusikia leo hii hapa na akasema kwamba okay, fulani nitakubless hili.
I say. Kwa hapo kaka Mario. Mario.
Unapenda sana mapiano, right?
Yeah, I always do and I love amapiano and I do it.
Una ngoma ambazo umeimba za mapiano za kwako?
Nimeshaziandika. Ni kazi tu ya kwenda studio tu basi.
Ah, okay.
Yeah.
Okay.
Kimsingi hata nilipokuwa mezani walinipa shida sana walipokuwa watano, lakini niliamini kwamba mwisho wa siku lazima apatikane mshindi, na tu niwaambie kwamba wote ni washindi, sema tu mmoja kura hazijaenea. Kwa hiyo huu sio wakati wa kusema kwamba wanapaswa kukata tamaa, hapana, ni kujipanga kwa wakati mwingine kwamba wakati unaokuja afanye nini ili apate nafasi hiyo. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana sana sana, na kama mlikuwa mjui, hapa kulikuwa na battle la chuo cha kati na chuo kikuu Chuo kikuu, chuo cha kati, nani zaidi?
Yeah. Ah, okay.
Kwa hiyo wengi walikuwa hawajui, lakini hilo battle sisi tulikuwa tunaliona hata kwenye grupu kule tulikuwa tunajadili hapa itakuwaje, vyuo vya kati, vyuo vikuu. Lakini tunashukuru Mungu mshindi amepatikana, wote ni wanangu, wote ni rais wao, mimi nawapenda.
Okay.
Ila tu nina ombi kwa wasanii wakubwa, hivi vipaji hivi visiachwe. Yaani leo Unitalent, then what after Unitalent? Sawa eh? Wawaone, tuwaone mbali zaidi. Tusiishie tu kwenye milioni 10 na milioni 3. Tuwaone kwa baadaye maisha yao yatakuwaje ya usanii. Hivyo.
Okay,
Sawa, nyie mmewaandalia nini hao wanafunzi wenu? Kama wewe kama rais wao.
Mimi naomba tu niseme kwamba nina zawadi yao kubwa sana. Kubwa tu na wanafahamu. Ya, nipo pale kati, sina siku nyingi sana lakini naomba niwaambie nina zawadi yao.
Okay.
Ya, tarehe 15 nina safari ya kwenda Dodoma. If God wishes tutaenda wote. Ya, sawa hivyo yani.
Okay, labda neno lako kwa waandaaji wa mashindano kama Unitalent.
Ya, neno langu kubwa kwao kwanza niwapongeze, lakini tu wasiishie hapa, narudia tena wasiishie hapa wawape milioni 10. Tusiwapambanie wapate milioni 10 na milioni 3, hapana. Tuwapambanie for future. Yes, leo ameshinda lakini baadaye tunamuona atakuwa nani. Mimi nafikiri future ya baadaye ndio itakuwa ina sense zaidi kwa Unitalent.